They're known all over the world. They have met Hollywood stars, praised by world-class musicians, and mingled with the high and mighty. But beyond their humor, who are they? In a special feature tonight, Robert Ouma brings us the story of the H-Town kids who are facing the world head-on while battling an avalanche of challenges. Take a look.
Kwa majina naitwa Leon Moirore. Jina ya home naitwa Lole. Mimi nasomea shule ya Missions of Hope, Kiamaiko Center. Life imekuwa tu hard kidogo tu.
Since the onset of COVID-19, many activities around the world were paralyzed. Companies experienced huge losses. A good percentage of people lost their jobs, schools were closed, and millions of pupils and students were forced to stay at home. Some lost focus in life, but these online sensational kids in Huruma slums in Nairobi took a step forward amidst the pandemic and established their sport. In our quest to know who they really are from their roots, we went to Huruma slums in Nairobi.
Pale maji huku Huruma slums ni ngumu sana.
Huruma is regarded among the most dangerous slums to live in in Nairobi, Kenya, where young children are always exposed to hard drugs, with criminal activities always on the rise due to their devastating poverty level. This is Casanova, where the H-Town kids act all their skits. Being around these young, energetic talents rejuvenates some of the creativity in you that you cannot explain. But where did they come from and how did it all start?
Hii group ilianza 2019 around August, July, August hapo. So initially ilikuanga ya tulikuwa tu tunafanya for fun.
Mi kwa majina naitwa Joseph Mulwa, niko group ya H-Town Kids na niko na miaka 13, but on Thursday naingiza 14.
Mwenye alijenga hapa ni mwenye anaitwa Mary. Alijenga hii ploti, then hii ploti inakuanga ya kukomboa, na sasa siku moja hii room ilikuanga vacant room, so akatukubalisha kwa sababu roho yake ni mzuri, akatukubalisha tukaandika hapa posta yetu kwa sababu hatunanga pali pa kuaktia, akatukubalisha hapa na tukakuwa tunatumia kama ile hall yetu ya kudance na kuact. Kidogo kidogo ikakuja ikapata mtu, sasa ndio maana si ufanyia acting hapa.
Watu hadi walikuwa wanatuambia, ai, hii kitu yenye mnafanya hadi iwasaidii.
Lights, camera, mic on, rolling. Oops, they do not have any of those, not even a studio, but they sell by hope of their creativity, mimicking world leaders.
It was pre-independence leaders from this region who taught us that wacha musimu wacha aende mambo yake bana.
Movies,
Y'all sitting up here comfortable. Must feel good.
songs.
Umeshuka tokea mbinguni, we ni malaika au nakosea?
The list is endless. But wait a moment, there's this one.
Robert Ouma visited different areas in Nairobi and prepared the following report on the rising water crisis.
The world continued to mark the World's Water Day today. The water crisis still remains a very big challenge in major cities of the world, including Kenya's capital, Nairobi. Robert Ouma, Switch TV in Nairobi.
This is the dusty and shanty slums of Huruma, the heartbeat for the famous H-Town kids, an area marred by crime and lawlessness. Despite the humor and talent in the social media, this you didn't know about them. These kids are barely in their teens and already they are taking bullets for their families, not because they love to, but because they have been forced to grow up so early just to survive the ghetto life.
Na hadi saa ingine tukipewanga pesa napelekeanga wazazi wangu, na hiyo pesa inatusaidia.
Ile join group ndio inisaidia mimi na familia yangu na background yangu yenye mahali nimetoka. Sisi tunashingi single room, siko tuko sita.
Niko na masibling, niko na brothers wanne, watatu, mi wanne na masisters wawili. Tunaishi kwa nyumba ya mawe hapa tu, single room.
Life is not easy for most of them.
Mom na dad wote wako, lakini hawayuko pamoja.
Amna na mom peke yake. Dad wali nikikumbuka vizuri, nilikuwa na miaka 5 waka break up. Mimi sikujua mbona.
Most of the times nilikuwa nafukuzwa shule na mama na fee, so inabidi naenda ushago nasomea, naenda kwa shosh nasomea huko, na huko hakuna taa, so ilikuwa natumia torch ya simu ama candle, na ndio naenda kujoin form 1 July.
Ulipata marks ngapi na umeitwa shule gani?
Nilipata 386 na bado barua za shule hazijatoka, sija manage kuenda barua ya shule. Tukishamaliza kuclear fee ndio nitapatiwa barua ya shule.
Kufukuzwa shule, mu fukuzwa seme tu ni kila siku juu school fees, mara pesa ya lunch, yaani pesa ya lunch nimefukuzwa juu ya pesa ya lunch, vitu kaa registration na huko bado nyumba mamangu hajalipa.
For their families, they are the only living hope, and so they try to balance between studies and passion as they try to excel in both.
Mi shule walimu most of the times huni encourage, na saa zingine pia wananiambianga niombe wenzangu vitabu nisome chenye walikuwa wamesoma kama venye si nilikuwa nimetoka because of lack of fee.
Kama hadi kesho. Kesho mimi siendi shule kwa sababu ya ningependa sana kuenda lakini sina do ya kulipiwa.
Rose Mwaura is their director.
Hawa watu ukweli tumeteseka nao. Ati sasa kupractice unaweza ona unakam unashindwa watoi. Ukweli wamedance, wametumia energy lakini hauna hiyo kitu ya kuwape lunch time. Wewe mwenyewe ukweli huwezi. Na hata ukiafford huwezi, watoi ni wengi, huwezi. So ina pain ati bado the same same kitu labda hamkumaliza kupractice hiyo masaa ya asubuhi, mtaendelea saa za lunch, wale if at all uende wengine wa hustle kule watahustle, wengine wataendelea practice saa 8 wakiwa njaa.
They say doing what they love makes them feel lively, but only for a moment.
Alafu then mi kuja hapa kutoa stress saa zingine, sababu nakumbuka oh, jana hatukukula. Lakini nikikuja tu hapa tuko na mafriends mob, wanakuja wanaanza kuchekesha, hiyo kitu nasahau.
Every day they hope that tomorrow would be a better day to reap the fruits of their hard labor.
Mi mum chenye huniambia, ananiambianga tu siku moja, siku moja sitakosa fee na nitakusomesha hadi penye unataka na hutawahi fukuzwa shule. Mi mtu akataka kunisaidia, naweza penda sana anilipie school fees.
My name is Robert Ouma, and this is the H-Town Untold.
Well, thank you, Robert Ouma, for highlighting their plight. And of course, if you'd like to support them, just reach us via social media platforms, Switch TV Kenya, across all platforms as well, via 111 444 111. And I think a takeaway lesson from that is that you can always start somewhere. For now.